Bana, hii ni mara baada ya rapa Jay-Z kutajwa kushirikiana na rapa Diddy kumbaka binti mwenye umri wa miaka 13 mnamo mwaka 2000. Sasa pengine nikukumbushe tu hii imekuja vipi. Ni mara baada ya rapa huyo Jay-Z kutajwa kuwa ameshirikiana siku kadhaa hapo nyuma alitajwa kuwa ameshirikiana na rapa Diddy katika kesi hiyo ya kumbaka binti mwenye umri wa miaka 13 mnamo mwaka 2000. Sasa mara baada ya madai hayo Jay-Z amejitokeza, lakini pia kuweza kumpinga wakili huyo anayefahamika kwa jina la Tony Buzbee, lakini pia ameweza kukanusha madai hayo. Licha ya kukanusha madai hayo, ameweza kumkosoa wakili huyo ambaye anasimamia kesi hiyo anayefahamika kwa jina la Tony Buzbee. Sasa mshtaki huyo anayejulikana kama Jane Doe anadai kuwa kisa hicho kilitokea na hii mara baada ya kupelekwa kwenye hafla ya baada ya hafla ya tuzo video za MTV mnamo mwaka 2000, lakini pia ni kulingana na habari iliyotolewa na NBC. Sasa inavyofahamika ni kwamba wakati rapa huyo Jay-Z pamoja na rapa Diddy wakishirikiana katika kumbaka binti huyo kwa zamu, alikuwepo mwanamke ambaye hakutajwa jina, alikuwa akishuhudia tukio hilo likiwa linaendelea. Sasa taarifa zaidi tutaendelea kupatia kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Like, share na kucomment inakuwa ni jambo la msingi zaidi. Jina langu ni Yasinta Daniel.